Mmemfunga? Kwa nini mmemfunga ufahamu? Bibi kakutuma ili umfunge. Aha, amekutuma. Wewe ni nani sasa? Haya, ungua! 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 Huyo bibi aliyekutuma utamletea majibu kwamba nimeungua. Huyo bibi aliyekutuma. Mwacheni simame kwanza. Unajisikiaje? Vizuri. Tulipokuwa tunaomba ulikuwa unaona nini? Wachawi wanakupiga. Kati yao unamjua hata moja? Haumjui. Huyo mbibi ameficha uso.
Ndio.
Yupoje yupoje? No, usiseme. Sorry, tutaongea wenyewe kwanza. Usianiwe. Hebu sema apigwe!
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 Yes, okay, walikuwa nakufanyaje?
Wananichukua wananipeleka kwenye makaburi, wananiambia nifukue makaburi afu nile.
Ah, ule watu wa kwenye makaburi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapoomba hapa walikuwa wanakupeleka huko.
Ndio.
Wanakuambia kula.
Ndio.
Unakuta mizoga kabisa ni watu kabisa washakufa wameoza.
Ndio. Pale wakaniweka kwenye kaburi.
Wakakuweka kwenye kaburi. Yuko mchawi mmoja au wako wachawi wangapi?
Wako 200.
Wako 200.
Ndio.
Wako wengi. Wewe ulijuaje kama wako 200?
Walisema wenyewe.
Walisema wenyewe kwamba sisi hapa ni 200.
Ndio. Ndio.
Okay. Okay. Lakini sasa unajisikiaje?
Nzuri.
Najisikia vizuri. Okay. Okay, Mungu akubariki. Nenda kawe na ufahamu mwema shuleni na nguvu za kichawi zisikurejee tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda kakae.